Lakini kabla sijazungumza na kuomba uniruhusu nifanye jambo moja. Nimewaona vijana wenzangu wa hamasa, vijana wa UVCCM walikupokea kwa vishindo, kwa ari, kwa mbwembwe na bashasha. Niombe wale vijana wa hamasa tusogee hapa. Nani? Utampataje Gungurulu? Ehe. Gungurulu yu Ileje. Ehe. Asema kipepeo, kipepeo. Ehe. Ehe. Sema na Wasira, na Wasira. Ehe, akienda mbele, akirudi nyuma, hapa tu. Wasira pamanya. Wasira
Pamanya, pamanya ntani.
Asante sana. Makamu mwenyekiti, niliwaita hawa vijana wenzangu kwa lengo moja. Mheshimiwa, viongozi wetu wa chama mumeendelea kukijenga chama chetu kwa wivu mkubwa sana. Mmeendelea kukihakikisha chama chetu kinabakia kuwa na heshima, sio tu ndani ya Tanzania bali hata nje ya mipaka ya Tanzania. Vijana wenzangu, tuna wajibu mkubwa wa kufanya kazi ya kukilinda chama chetu, kwa sababu wazee wetu wamekitengeneza chama chetu hadi leo tunaonekana Chama cha Mapinduzi ni chama chenye heshima na ndio chama kikubwa kinachoaminiwa na Watanzania. Kwa hiyo vuguvugu hili la ujana tulitumie kama silaha muhimu ya kulinda pale wazee wetu walipojenga. Siku zote baba yangu mzee Wasira huwa anakumbushia chama hiki hakikujengwa bahati mbaya. Kule Zanzibar, chama cha Afro Shirazi Party kilichokuwa kinaongozwa na Sheikh Abeid Amani Karume na chama cha TANU kilichokuwa kinaongozwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, vyama hivi vilikuwa na misingi ya kuwaunganisha watu. Vyama hivi vilikuwa na misingi ya kuhakikisha kila mtu anapata haki yake na heshima ndani ya Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Kule Zanzibar wazazi wetu walimwaga damu na jasho na wengine kufika hadi kupoteza uhai wao kukijenga chama hiki, Chama cha Mapinduzi. Leo mzee Wasira anakaribia miaka 80, ni mzee wa miaka 80, lakini tunamuona bado anapambana kukijenga chama chetu. Hili ni somo kubwa kwa vijana wenzangu. Wazee wanapojenga, sisi tuna wajibu wa kulinda chama chetu kwa wivu mkubwa. Na mimi niseme, chama hiki yeyote ambaye atakayejaribu kukichezea, kukibomoa, kwa kazi kubwa iliyofanywa na viongozi wetu, mtu huyo tutamuona ni adui wa nchi yetu, na mtu huyo atakuwa ametengeneza uadui na vijana wa Chama cha Mapinduzi. Na adui yeyote wa Chama cha Mapinduzi, sisi vijana tutamshughulikia bila kumwangalia usoni. Apigwe adui, apigwe. Apigwe adui wa Chama cha Mapinduzi, apigwe. Hilo jambo la kwanza. Jambo la mwisho, nawaita vijana wenzangu, vijana, vijana, vijana. Nimewaita mara ngapi? Mara tatu. Tuna bahati ya kipekee kupata uongozi ulioimarika, uongozi wenye kujali vijana kwenye chama chetu. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti angeweza kuchagua viongozi wengine. Chama chetu kina hazina kubwa ya viongozi. Akaona miongoni mwa viongozi kwenye msafara wake amchague kijana kuwa ni sehemu ya kuungana naye katika kukijenga chama chetu. Tumpigie makofi makamu mwenyekiti wetu. Makamu mwenyekiti, binafsi nikushukuru sana. Mkoa wa Songwe Nimejifunza mengi. Mwenyekiti, Mheshimiwa Mneki na timu yako yote ya mkoa, waheshimiwa wabunge, niwashukuru, mmetupokea vizuri na mmeacha alama ndani ya nafsi zetu. Nilimsikia Mheshimiwa Msita, Mheshimiwa Mneki hapa anasema yeye anajiandaa kuungana na makamu kuelekea Mbeya. Mimi binafsi niwe muwazi, makamu mwenyekiti, kwa namna ambavyo watu wa Songwe walivyokuwa wana ukarimu mkubwa, nimewaona viongozi, akina mama, mabinti wa Songwe wamependeza mno.
Hapo ndo pazuri.
Sasa nikawa najiuliza, hivi makamu mwenyekiti, kwa umri wangu mimi bado ni kijana, hivi siruhusiwi labda kubakia bakia siku mbili tatu hapa kuangalia namna gani tuweze kuimarisha familia?
Karibu, karibu, karibu. Makofi na vigelegele.
CCM oye!
Oye.
Ileje oye!
Oye.
Maana muungano wetu baina ya Zanzibar na Tanzania bara ili uendelee kuwa imara zaidi, ni lazima baadhi ya vijana kutoka Zanzibar tuje tutafute wachumba na wake tuishi huku.
Wapo warembo wazuri, karibu bwana.
Sasa kwa umuhimu wa kuimarisha muungano wetu, mimi nimejitolea, niko tayari kuja kuishi Ileje, nianzishe familia, tuimarishe muungano wetu. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, sisi kule Zanzibar tunawapenda sana wenzetu wa huku Tanzania bara. Nafahamu wako baadhi ya viongozi wanataka kuteteresha muungano wetu, lakini niwahakikishie nchi yetu chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na kule Zanzibar chini ya rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, na kwa namna viongozi wetu wanavyotuandaa vijana kuusimamia muungano huu, muungano wetu utaendelea kudumu daima milele. Baada ya kusema hayo, Mungu abariki sana watu wa Songwe. Mungu kibariki Chama cha Mapinduzi.
Amin.
Mungu ibariki Tanzania yetu. Mama Samia,
Amin. Mitano tena.
Mama Samia, Dr.
Mitano tena.
Mwinyi, kidumu Chama cha Mapinduzi.
Mitano tena. Asante, naomba.